Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyokuambia hapo awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo tayari yameshatufikia mezani kwetu, na kubwa kabisa nikiangalia magazeti haya yote yameandika kuhusiana na kampeni za uchaguzi zinazoendelea hivi sasa. Gazeti la Nipashe habari kubwa kabisa linaandika siri ya Lowassa Ikulu yaanikwa, Sumaye afichua na kuonya hakuna bao la mkono, Ukawa kufuta JKT, waziri wa zamani Joseph Mungai aibuka. Aya, uzinduzi kampeni ACT Wazalendo. Pichani hapa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Anna Mghwira akihutubia umati wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam kwa jana hiyo. Magufuli aichana ilani ya Ukawa. Uhuru linaandika Magufuli atangaza kuifumua serikali, kufanya mabadiliko makubwa kiutendaji, CCM kuhusika, lengo kujenga nchi imara, waliotelekeza viwanda kukiona cha moto. Filikunjombe anakuambia Magufuli ndiyo mpango mzima. Haya, hotuba ya Lowassa yapondwa kila kona, imejaa porojo na mzaha kwa Watanzania. UVCCM yamweka Sumaye mtegoni. Hamad Rashid adai ameonyesha udhaifu. Habari nyingine inasema Lissu alipuliwa ndani ya ngome. Habari Leo. Habari Leo linaandika UVCCM ya mvaa Lowassa. Habari nyingine inasema dada poa kaka poa waongeza kasi maambukizi ya ukimwi. CCM Zanzibar yaunda jembe la kampeni. Baada ya Zanzibar Leo, gazeti gani linafuata? Ni Raia Tanzania. Raia Tanzania linaandika kashfa ya Richmond, Sita ataka mdahalo na Edward Lowassa. Habari nyingine inasema fisadi nambari 9 yupo Ukawa, ni kauli ya ACT. Sumaye alishiriki kuuza ATC kununua ndege ya rais. Wasema ufisadi wa EPA ulitokea akiwa waziri mkuu. Mambo ya kampeni hayo. Mtanzania linasema anahitaji kura milioni 10 tu, ni kauli ya Lowassa kwa mujibu wa gazeti hili. Asema akiingia madarakani atafuta kodi za mazao ya wakulima. Waziri wa JK Amnadi Iringa. Kuna habari hapa nyingine inasema Frederick Sumaye na Lowassa walikuwa wachapakazi, waliniongoza vema wakati nikiwa waziri na mbunge Mufindi. Huyo ni waziri wa zamani huyo Joseph Mungai. Dr. Magufuli, kungekuwa na mashindano ya Iran CCM ingeshinda. Habari Leo linaandika Zitto waziri mkuu atamkwa katika uzinduzi wa kampeni za ACT Wazalendo, wataka wananchi wasiwe mateka wa matajiri, yanadi uchumi shirikishi unaojali masikini. Habari nyingine kubwa inasema chini huku, Sita ataka akutanishwe na Lowassa, aomba waandaliwe mdahalo, aanike ukweli kuhusu Richmond. Majira, hotuba ya Lowassa Sumaye za waponza ni kuhusu mashehe Nguza Viking, Papii Kocha, UVCCM walipuka waponda ukaribu wao kisiasa. Mrema amuonya Lowassa mapokezi yake upinzani. ACT wazindua kampeni da waahidi kuunda serikali ya umoja. Zitto waziri mkuu. Pichani Zitto akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya chama chake. Twende sasa Jambo Leo. Jambo Leo linaandika majambazi ya teka yapora mamilioni, polisi waingia lawamani, wadaiwa kuhusika na tukio hilo. Ukurasa wa 3 wa gazeti hilo la Jambo Leo linaandika haya. Dr. Magufuli Ukawa hawana ilani ya uchaguzi. Haya, vipaumbele vya ACT Wazalendo. Zitto, taifa linapoteza bilioni 900 kwa mwaka. Lakini kuna habari juu pale inaandika kipindupindu Dar es Salaam sasa kala moto. Dira linaandika Lowassa akatangebe za Mkapa, watu wasombwa kutoka Arusha, Moshi, Tanga, Moro. Mafuriko yake Jangwani yajaza hoteli Dar es Salaam. Vipaumbele vyake kumleta Balali, kuachia uamsho, Babu Seya, kilimo na elimu. Habari chini huku nasema maelfu wamshangaza Dr. Magufuli. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika mwisho wa CCM. Lowassa asema isipong'oka mwaka huu haing'oki tena. Haya, Sumaye gumzo Iringa, Mungai naye atua Ukawa. Haya, kombora la Sumaye la mlipua 6. Chini kabisa inaandika gazeti hilo. Twende kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza.
The African linaandika ni utabiri kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambapo linaandika kwamba utabiri huu unaandika utakuwa ni wenye ushindani. Haya, pichani Zitto Kabwe kiongozi wa ACT, Edward Lowassa, James Mbatia. Hii ni kuhusiana na habari za uchaguzi. Lakini kulia pale katikati kuna habari kwamba juhudi za kuikwamua Afrika na changamoto ya nishati ya umeme. Hii kama unakumbuka mtazamaji wa Channel 10 ilizinduliwa na Rais Obama mwaka 2013 na inajumuisha nchi nne zikiwemo ya Tanzania. Sasa juhudi hizi zinakamishwa kutokana na tofauti za kisiasa nchini Marekani. Chini huku linaandika wateja wa M-Pesa kupokea pesa kutoka nchi mbalimbali duniani kufuatia ushirika wake na MoneyGram. Manake ni kwamba wateja wote wa M-Pesa ambao wana ndugu jamaa marafiki nchini nchi mbalimbali za nje sasa watapokea pesa moja kwa moja katika simu zao kutokana na ushirika wake na MoneyGram. Daily News. Daily News linaandika mgombea wa urais kupitia CCM John Magufuli amesema watatekeleza wanachoahidi na kwamba si ahadi hewa. Haya, pichani uzinduzi wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba wa chama cha ACT jana huko Mbagala Zakhem. Haya, UVCCM ya mjia juu Lowassa kuhusiana na matamshi yake juu ya watuhumiwa wa ugaidi Babu Seya. Haya, ACT chini kabisa huku kinasema kitaunda serikali ya kitaifa. The Guardian linaandika ACT Wazalendo, maadili ya uongozi ndiyo kipaumbele chake. Haya, uzinduzi wa kampeni ya chama cha ACT. Haya, viongozi juu wa chama hicho wa juu wakitambulishwa mbele ya mkutano wa uzinduzi. Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa zaipa serikali siku 21 kuwalipa madai yao ya shilingi bilioni 18. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo. Kocha mkuu wa Simba bado ana matumaini na timu yake licha ya kipigo cha 2-0 dhidi ya JKU. Pichani mpambano wa ligi kuu ya England, Dusan Tadic akifunga bao la tatu la Southampton dhidi ya Norwich City. Southampton walishinda bao 3-0 katika dimba la St Mary's. Daily News. Daily News linaandika Stars iko tayari kuikabili Nigeria, ni kauli ya kocha wake mkuu Charles Boniface Mkwasa. Lakini pichani hapa wanaonekana vijibaba vidume hivyo, washindani wa michuano ya kutunisha misuli inayofahamika kama Most Muscular Men in Tanzania, wakionyesha umahiri wao jukwaani. Oho, visingizio vimeanza sasa. Haya, tayari kocha mkuu wa Simba Dylan Kerr amesema kukosekana kwa wachezaji wa timu hiyo walioko katika kambi ya Stars kumechangia kipigo cha mabao 2-0 walichokipata kutoka timu ya JKU ya Zanzibar. The African ukurasa wa michezo linaandika Stars inatafuta pointi ya kwanza ama ushindi wa kwanza katika michuano ya kufuzu kwa African. Pichani wachezaji wa Stars wakitiana shime kabla ya mchezo mmojawapo wa timu hiyo. Kulia ni kocha mkuu wake Charles Boniface. Turejee kwenye magazeti andika lugha ya nyumbani. Naanza na gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kambi Yanga Zanzibar hati hati. Haya, habari kubwa tunaangalia Dira linaandika makocha wa kigeni na soka la Tanzania, Dan Kerr, Hans Pluijm, Sewal Hall. Rose Muhando athibitisha tamasha la amani. Jambo Leo linaandika Stars Nigeria iwe bure, ni kauli yake mwanasiasa huyu. Aya, Zitto Kabwe. Simba ya mtosa Msenegali mwingine. Majira, Twiga Stars kuondoka kesho kwenda Kongo. Pichani kocha mkuu wa Simba Dan Kerr akiwaongoza wachezaji wake wakati wa mazoezi yanaendelea mjini Zanzibar. Timu hiyo juzi ilizabwa bao 2-0 na Mafunzo. Simba yashindwa kutamba kwa JKU, yaambulia kichapo cha mabao 2-0. Zanzibar Leo linaandika Kerr aanza visingizio. Aya, Shein ataka timu za watoto ziendelezwe. Aya, kundi la wasichana pekee la Cute Babies kutoka Keko wilaya Ilala. Hapana, Keko ni iko wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, wakionyesha umahiri wao wa kudansi wakati wa robo finali ya shindano la Dansi 100 100 lililofanyika katika viwanja vya Don Bosco Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo makundi 10 yalitinga nusu finali zitakazofanyika hivi karibuni. Shindano hilo linaandaliwa na kampuni ya Vodacom. Zitto ataka mashabiki kuiona Stars bure. Mtanzania, Nigeria yaificha TFF. Lakini habari picha hapa vidume hivi, anaonekana kiungo wa Manchester United Bastian Schweinsteiger kushoto akikabiliana na kipara wa Swansea Jonjo Shelvey wakati wa mchezo wa ligi kuu ya England uliofanyika uwanja wa Liberty jana. Swansea ilishinda mabao 2-1. Haya, Lowassa wakumbuka na michezo, wasanii Coastal ya Iwinda, Yanga ya Iwinda Coastal Union. Raia Tanzania, Stars ipo tayari kuiua Nigeria, ni kauli ya Mkwasa hiyo. Haya, Zanzibar Leo linaandika wasanii amkeni. Haya, ufunguzi ligi ya squash wa Doda, Simba yajilipa kwa mafunzo. Na Uhuru linaandika mzungu afura. Haya, Madrid Barcelona zatakata Primera Division hiyo. Nipashe linaandika Kerr ahidi ndoo Simba licha ya timu yake kufungwa 2-0 dhidi ya JKU Football Club katika mchezo wa kirafiki juzi. Kocha wa Simba Dan Kerr amesema kikosi chake ni cha ubingwa. Msiweke kiingilio Stars versus Nigeria, ni kauli yake mwanasiasa Yozito Zuberi Kabwe. Haya, Man U hawana hamna ayu. Tuangalie magazeti yanaandika lugha, kumrazi sio lugha mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Bingwa linaandika striker Kiza amshtua kocha Kerr, Ngasa kurejea Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika kawatosa nani huyo? Neymar asema haendi Man United hata kwa gunia la fedha. De Bruyne atua City kuvaa jezi nambari 17. Champion linaandika kigogo Mgana atua Yanga Sports Club kuchukua mchezaji, akutana na viongozi wa Yanga leo Jumatatu. Ukurasa wa mwisho gazeti hili tunamalizia nitawatimua mastaa wazembe Chelsea, ni kauli yake Mourinho. Swansea yaitia adabu Man United, City rasmi ya mnasa De Bruyne. Huyu ni kiungo huyu Kevin De Bruyne amesajiliwa kwa pauni milioni 52, alikuwa ni kiungo wa zamani wa timu ya Chelsea. Wakamuona wa nini akatimukia huko Ujerumani katika timu ya Wolfsburg na sasa anarejea Premier League akiwa na Manchester City. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa ndio nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.